Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika katika manispaa hiyo, mtoto huyo amesema kuwa awali alikuwa akiishi na mama yake mdogo, lakini kutokana na tabia ya mama yake mdogo kumwacha peke yake usiku na kwenda kulala katika vibanda vya kuuzia pombe, aliamua kumfuata mama yake mzazi bila kujua kama alikwisha tengana na baba yake wa kambo. Mtoto huyo amesema kuwa alipofika nyumbani kwa babake wa kambo alimpokea na ilipofika jioni alimpeleka eneo linaloitwa Kachuko, akamkamata kumfunga kamba na kisha akamtaka achague amuue kwa njia gani, kwa panga, kisu au betri la saa, ambapo mtoto huyo amedai alichagua kuuawa kwa betri la saa.
Nikasema naomba tu niue kwa kutumia betri la saa. Amenifunga kamba huku amenifunga na mdomo nisiopige kelele watu wasisikie. Akaniambia chama, nikawa nimekataa. Akanishika kwa lazima, akanimezesha betri la saa, akanipa na maji ya kunywa hapo hapo. Nilipomaliza kumeza, nikaapa hapo, kasikia tumbo limekuwa limechemka kwa kasi. Nikaanza kusema hapa nimekufa. Sijui mimi kilichonisaidia ni kipi bado betri la saa kutonizuru.
Naye katibu tawala wa wilaya ya Bukoba Kadole Kilugala, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba kuhakikisha maadhimisho kama hayo yanahudhuriwa na watu wazima badala ya watoto tu, wakati watu wazima ambao ndio watekelezaji wa haki za watoto na wanaopaswa kuacha kuwafanyia watoto ukatili wakibaki majumbani, huku mjumbe wa baraza la watoto Johnson Wilson akidai wadau wa haki za binadamu wamesaidia kupambana na ukatili dhidi yao.
Lakini kwa bahati mbaya, mahudhurio ya watu walioko hapa ni watoto wenyewe, watoto ambao hawawezi wakajipa wenyewe haki zao. Kwa mimi nimwelekeze mkurugenzi wa manispaa yetu, wakati mwingine tunapoadhimisha masuala kama haya, tualike wananchi wote.
Wadau wa mapambano dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa watoto wameweza kushughulikia na kutatua mashauri mbalimbali ya watoto yapatayo 269. Kwa wavulana ni 137 na wasichana 132.